BAKWATA kutangaza kumwachisha Shekhe Walid, kumsimamisha na kumteua mtu mwingine kama kaimu wake. Sasa hapa ndo maswala yakaanza kujiuliza, kwa nini BAKWATA wamemsimamisha? Manake kwa sababu ya kesi hii ya huyu mwanamke. Kama skendo ziko ngapi na kwa nini wamemsimamisha kwa kesi hii? Hasa hapo ndo nakuja hekima iliyotumika kwa BAKWATA, inaonekana hapo kama ilifeli. Kwa nini? Walipaswa waache kesi ishe, wangekaa kimya, baada ya wiki mbili tatu ili jambo lingeisha. Yule Walid angeitwa, bwana sikiliza, kama tulishai kukuonya au kama
Tukizungumzia BAKWATA hapo waliotoa idhini tunazungumzia baraza la ulamaa, ina maana wamefeli ama baraza la ulama, vichwa vilivyokopo pale.
Yani manake nachokusudia kufeli ni hivi, nakusudia hapa sasa hekima ilishindwa kutumika.
Katika vile vichwa vyote vilivyokuwepo pale ambavyo vimetoa maamuzi walishindwa kutumia hekima.
Sasa sijui wewe utaonaje, lakini kwa mimi naona hekima ilishindwa kutumika. Kivipi sasa? Niulize ni kwa vipi? Kwa nini hekima ilishindwa kutumika?
Hivi.
Kwa sababu hata serikali inapofanya baadhi ya mambo yake kwa wanyafasi nyeti, hawawezi kufanya majambo kwa miemko wakati jambo liko la moto. Kihekima wanalituliza lile jambo litulie, likishatulia ndio wafanye maamuzi, kwa sababu maamuzi yanapokuja kwa ya moto, hata wewe mfano kisheria ya dini, unapotakiwa kumwacha mke, uruhusiwi kumwacha mwanamke ukiwa na hasira. Hata Mtume kasema upasi kumwacha mwanamke akiwa na hasira.
Nimesema hivyo ni kweli.
Sawa. Kwa nini upasi kumwacha mwanamke akiwa na hasira? Kwa sababu kuna wakati utaacha, si kwa akili yako, utaacha kwa sababu ya hasira. Na ndio maana sisi tulikatazwa, wanawake hawakupewa nafasi kutoa talaka, kwa sababu wanawake wengi anapokuwa na hasira ndo anatoa maamuzi ya kutaka talaka.
Ndio.
Maana yake wangekuwa na uwezo kutoa talaka wanawake akiwa na hasira, wangekuwa na majuto kila siku, na ndio maana Mungu akaika mwanaume.
Ndio, ndio.
Lakini mwanaume kwa sababu kapewa uvumilivu wa jambo hilo na akaambiwa pia asitoe talaka wakati anafanya ana hasira. Na ndio maana tumekatazwa hata kutoa ahadi wakati tukiwa tuna furaha. Kwa nini? Hizo situation za emotion zinaweza kufanya ufanye maamuzi ambayo hayako sahihi, sawa, yakakupa baadaye mkato. Sasa maana yake nini? BAKWATA mimi kwa maoni yangu, walipaswa ile jambo kwanza waliache liende, litulie, likae sawa.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Sawa? Likishakaa sawa sasa huku anazungumza na shekhe, wamemwita kwenye kitako, bwana sikiliza, hapo kuna skendo hii na skendo hii.
Ndio, ndio. Ndio.
Hii skendo kwa kweli iko, lakini katika nafasi za uongozi kuna vitu fulani uvifanyi, kuna vitu fulani wewe unajiona bora, unajiona uko hivi, unajiona uko hivi, hivi vitu sisi tumeona ni vya mtihani.
Mbona
Hebu jikae, jitafakari. Ukiona uko sahihi, basi una nafasi ya ukiona una makosa, una nafasi ya kujirekebisha. La umeona kwamba hivi vitu huwezi, basi jiuzuru. Sio kumfukuza, jiuzuru. Kujiuzuru kwa nini? Maana yake ni kwamba andika barua, jamani, kutokana na sababu kadha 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 kadha, mimi nimeamua nijiuzuru. Hata usiweke sababu zilizokuwepo, andika tu kwa sababu zangu binafsi, nimejiona napata muda mzito wa kufundisha, kwa naona bora niachie nafasi moja nibaki na nafasi yangu. Ile barua akipata baraza la maulama, jamani, wameitisha press, jamani, sisi tumepata taarifa ya kwamba tumepata barua ya maombi ya kujiuzuru kwa shekhe wetu, tumetafakari, tumeona sababu zake zina msingi, tumekubaliana naye, sawa. Au yeye mwenyewe akubali tu kuchapisha kwenye mtandao wake, kwenye ukurasa wake, jamani, nimejiuzuru hivi na hivi. Hiyo manake isingeleta shubha hii tunayoiona, manake ingekuwa imezima kila kitu, kusingekuwa na hali. Lakini kwa nini imekuwa hivi? Angekuwa shekhe mwingine watu wasingehangaika. Kwa nini Alhadi si alikuwa na skendo nyingi? Kwani watu walihangaika hivi? Hawakuhangaika. Kwa nini? Alhadi hakuweza kugusa hiyo mioyo ya watu kwa kiasi hicho. Lakini huyu Walidi tunayezungumza, maana yake ni mwalimu wa watu, mlezi wa watu, ni mtu ambaye mwenye chaguo la kupendwa na watu. Kwa vitu vyote hivyo anavyo mtu mmoja. Unapoenda kudili na mtu ambaye ni influencer wa watu, huwezi kwenda naye kudili na mtu kama ambaye yuko peke yake mwenye ajitegemea. Yaani sawa sawa kudili na mtu ambaye mwenye majukumu na mtu asiyekuwa na majukumu ni watu wawili tofauti. Sasa huyu Walidi alikuwa na majukumu makubwa kwa watu. Kwa hiyo ana mioyo ya watu amewaibeba, na ndio maana unakuta jambo hili limekuwa hata mtu ambaye anafanya mambo ya ajabu lakini bado ameshadadia. Kwa nini? Alikuwa ni mtu wa watu. Sasa kwa kuwa ni mtu wa watu, maana yake ifanyeje? Ilitakiwa itumike hekima namna ya kumuondoa. Kwani unadhani mfano hata chukulia tu mambo haya yanayoendelea na nini, kwa nafikiri kuna watu wanaofanya mambo ya ajabu, lakini kwa nini serikali muda mwingine inawaacha? Kwa sababu inatumia hekima, inatumia hekima. Hiyo hekima maana yake kutengeneza wanasema kuweka ile mji katika hali ya utulivu, kwa sababu usipofanya hivyo unatengeneza jambo katika hali ya memko na jambo kuwa baya. Kwa hiyo sisi tunachoweza kukizungumza, manake pointi yetu hapa ni kuhakikisha tu kwamba inawezekana yakawa yapo baadhi ya mambo yako nyuma yanaendelea hayo, lakini njia sasa iliyotumika kwa upande wetu tunaona kama ni njia ambayo haiko sahihi.
Inshallah tupate maswali matatu mawili, kisha baada ya hapo inshallah nadhani na muda umeenda sana inshallah. Karibu sana bibi Pilipili. Mbona umeka sasa vipi hali?
Habari yako kaka? Asante. Habari yako?
Safi kwema.
Safi. Naomba niongee kitu kimoja. Kwenye live ya Diva mimi nilikuwepo. Kuna vingine Diva anaviongea sio vya kweli. Cha kwanza,
Sawa.
Diva alimuuliza yule binti kwenye live, au unamtaka shehe? Umenielewa? Yule binti akasema hapana, kama namtaka shehe bali niwapatie nyinyi namba, mimi hapana. Ninachohitaji kwa shehe ni haki ya mtoto wangu, sana sana ni passport. Tukae tukijua yule binti ni Mburundi, sio Mtanzania.
Sawa.
Hawezi kupewa passport ubalozini migration bila kitambulisho, cheti cha baba cha kuzaliwa, cheti cha mama cha kuzaliwa na cheti cha mtoto cha kuzaliwa, hawezi kupewa. Kwa yule binti alikuwa anang'ang'ania ili aweze kupata passport ya mtoto, labda ili aweze kurudi kwake Burundi, lakini watu wakaanza kumhata yule binti kwa sababu ni ili swala la kusema huyo shehe kutoka madarakani, ndo akaanza kumwataki yule dada. Lakini kama shehe angekutumia ubusara toka mwanzo, anavyoitwa kila sehemu, angekuwa anaenda. Sidhani kama ili swala lingefikia sehemu hii, kwa sababu binti akwambia nimeenda kila sehemu, namwita atokei, anachokifanya anamtuma mwanasheria wake kuja kwenye kile kikao, na mure mwanasheria mimi nao na yule binti hata mkisema kwamba shehe lile tukio hajalifanya, yule binti anamshere shehe kwenye picha za yule binti kuna amepiga picha ameshikana shehe kiuno, umeelewa? Na yule mtoto ni haki yake, ni damu yake. Watu wanasema mtoto wa nje ni haramu, hakuna kama mtoto haramu kwa Mungu, kwa sababu ni mwili mmoja, mwili wa mwanamke na mwanamume umekutana, washakuwa mwili mmoja. Ile walichokitengeneza ni damu, ambayo damu ni upande wa mwanamke na upande wa mwanamume. Sasa tusi tukasema tunamhukumu huyu dada kwa ajili ya BAKWATA kumtoa ile shehe madarakani. Huyu dada ana haki yake na yule shehe ana haki yake.
Kwani samahani kuuliza swali. Kwani kuna
Nakusikia.
sehemu ambapo watu wamekanusha kwamba hakukuwa na mahusiano baina kwa sasa hivi baina ya shekhe na yule bibia. Kuna watu wamekanusha hilo kwamba
Wapo wanaokanusha, wapo ndio, wapo wanaokanusha, na hapa chini wapo wanasema kwamba kuna mtu yuko nyuma, kuna mtu yuko nyuma ya yule binti ametumwa kumchafua yule shehe.
Wapo Wanapozungumzia nyuma, lengo ni hili kwa bimaana, kwa sababu kama yupo mtu, kwa mfano let's say mimi na mke wangu sawa, ama na tuseme na mwanamke ambaye nimemwacha, tuzungumzie ex wangu kama watu wanavyozungumza, alafu mimi nipo kwenye cheo cha uongozi, maana yake ni kweli mimi tayari yule mke nishaikumuoa sawa, na nikamwacha, nikawa nipo kwenye uongozi, alafu mimi sasa uongozi ukawa haunihitaji, nikawa na madhaifu mengi nayafanya, lakini yale madhaifu bado haijatosha wao kunitoa pale, wananitafutia skendo ama sababu ya kuweza kunitoa. Maana yake nini? Wanatafuta kisa ambacho kinaendana na ukweli ambacho kinaweza kuniondosha. Wanaweza kumtafuta mke wangu ambaye nimemuoa. Yule mke wangu ambaye nimemuoa nilimwacha, anaweza kuja kuyazungumza madhaifu yangu mimi kwa sababu yeye ananijua. Kwa maana yake yule anapozungumza madhaifu, maana yake mimi siwezi kumkataa kusema kwamba usimjui, mimi namjua. Maana yake nini? Lakini sasa ile skendo, yale madhaifu yanakuja sasa, yanaingia katika vichwa vya watu, vinaeleweka kwa lakini sasa yule kafanya sio kwa akili yake. Kwa nini? Hata kama alikuwa na mawazo hayo, kuna nguvu imetumika kwenda kumnyanyua yule kule aweze kupeleka, kwa sababu kuna skendo hii iende public, ili huyu aweze kutoka hapa ajisikite vibaya, kwa sababu amechafuka. Kwa swala kutumika inayozungumzwa hapa, maana yake.